E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zailisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana Zailisa ameposti hapa video ambayo yuko pale nyumbani, amenunuliwa hapa maiki pamoja na kipaza sauti cha kuongelea pale nyumbani. Yaani yeye sasa hivi hainuki kuita mtu labda msikilize, aidha wafanyakazi au nani, labda kama anamhitaji mtu hainuki. Yuko tu pale amekaa na anachukua maiki yake anazungumza. Basi ile sauti inaenea nyumba nzima. Kama anahitaji mtu basi anakuja pale anakimbia, au kama anahitaji kitu basi analetewa, yuko pale hainuki. Ni mjamzito huyu sijui. Sasa hapa anadai kuwa amenunuliwa na mume wake ambaye ni yule bwana Saidi yule ambaye Juma Lokole bwana alidai mara sijui nini ametapeli mara sijui watu kutokea huko South Africa, mara amekimbilia Tanzania na natafutwa mara South Africa, ametapeli bilioni sijui 2 na vitu kama hivyo. So Zailisa hapa ame post na kusema kwamba asante mume wangu kwa kuninunulia mic. Anasema ili nisiteseke kuita watu nyumbani. Nadhani tumsikilize hapo Zailisa.
Mwanakombo, njoo mwite na Amina. Amina, njoo na maji ya kunywa, maji ya kunywa. Naombeni maji na mabarafu. Mwanakombo, njoo mwite na Amina. Amina, njoo na maji ya kunywa, maji ya kunywa. Naombeni maji na mabarafu.
Maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Feti Kitasa akacheka kweli kweli na kusema kasheshe. Huyu hapa anasema kwamba kuletee sasa na mashine ya kukulisha Zailisa. Zailisa akasema kwa kweli. Nifa akacheka kweli kweli. Zailisa akasema nachoka mimi. Nachoka mimi. Huyu anasema kwamba na miguu ya kuku, kwa sababu kwamba mimi hiyo mwana kombo ndo hoi. Huyu anasema mama mkwe hapana ise. Mama mkwe hapana ise. Zailisa akamwambia kwamba walikuwa hawasikii sasa. Huyu anasema kazi jamani South Africa, mbona ataona kwamba kazi jamani South Africa ataona mengi, lakini hapa alikuwa anamaanisha South Africa ataona mengi. Huyu akacheka kweli kweli. Zailisa akacheka pia kwa sababu kwamba niite nikuletee jambo lako chapo kama kishada. Ila shemeji akajua kwamba shemeji kajua kukudekeza bwana. Zailisa akasema walai, kwa sababu kwamba sema nitakuletea udongo wa huku DRC. Anasema hebu nipigie na hiyo maiki yako. Zailisa akasema kwamba tutajenga nyumba sasa. Tutajenga nyumba sasa kwa huo udongo. Haya. Yeye anasema yeye Mungu Baba nifundishe kunyamaza. Zailisa akasema kwamba kwanza wajina wangu hujambo. Kwanza wajina wangu hajambo. Okay. Huyu anasema kwamba sasa hivi watamsikia hata wakiwa nje ya geti. Sasa hivi Zailisa watamsikia hata wakiwa nje ya geti. Huyu shemeji bwana ana kiti chake mlimani. Zailisa akasema kwamba bila kumsahau yule bodyguard wetu. Huyu hapa anasema da, ni Lisa. Zailisa akasema nachoka mimi kupentwa raha. Lisa akacheka na kusema na bado. Huyu anasema kwamba bwana usiongee naye au umesahau akatoboa siri zako, hataki uwe na kakake. Haya. Huyu anasema nikija naomba tuongee na Mike please. Anasisitiza nikifika getini nipewe Mike, niseme hodi. Zailisa akasema kwamba Kakudra utaniua. Huyu anasema Zailisa basi natosha mama. Zailisa akasema tulia mwali wangu. Uchukue notes. Huyu ni Love Jua Kali. Zailisa anamwambia tulia mwali wangu uchukue notes. Haya. Idrisa Kitaa akacheka kweli kweli.
Huyu hapa anasema kuwa kazi ipo aisee. Ya Zailisa akasema yani heka heka. Huyu anasema kwamba du mabuju tusifike huku kama tupo kwa mtasha. Zailisa akasema Buju atawashughulisha sana, mtafika hoi. Haya. Huyu hapa anasema nyie ndo si ndo nitakuwa naitwa na huo mic sitaki mie. Zailisa akasema kwamba na unavokuja kwangu na usingizi nitakuitia sikioni. Huyu akaja akasema moja tu nashtuka nazimia. Haya, huyu akasema kwamba kazi tunayo aisee, usije nayo kesho, usije nayo tu kesho kule. Zailisa akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mwenye uwanja wake kaingia sasa. Zailisa akacheka. Huyu anasema mwamba baba, mwambie baba watoto kwa nini hajaagiza mbili? Na mimi mke mkubwa huku nahitaji. Zailisa akasema kwamba na wewe muhimu upate. Haya, huyu akaja akasema jamani jamani, Zailisa akacheka. Huyu akasema kasheshe, Zailisa akacheka. Kwa sababu kwamba sina la kusema tena mimi. Anasema nunue za kutosha tukiwa na vikao tutumie. Zailisa akasema tutasikilizana kweli au wakati huo mko vyombo. Huyu anasema kwamba wakati huo tuko vyombo, akacheka kweli kweli. Haya. Huyu anasema kwamba da, ila Zailisa akacheka kwa sababu kwamba umesahau na mihogo dogo. Umesahau na mihogo dogo. Zailisa akasema ipo mbona ya kutosha. Huyu akasema kwamba kazi ipo miaka hii miwili bado katuni wa kutuogesha, kwamba bado katuni wa kutuogesha, anakubeba anakurudisha. Zailisa akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba my big bomb. Zailisa akacheka. Huyu anasema kwamba kwa kweli koo lisiumie.